Akili iliyolala ni karakana ya shetani wa ushoga. Usagaji na ushenzi wa aina kama hiyo. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ushoga ni janga la miaka mingi. Umekuwepo tangu enzi za Sodoma na Gomora. Leo tunaliona janga kubwa kwa sababu media zimeamua kulimulika. Hata enzi zile bado makonda ni makonda. Vita vya ushoga vilipamba moto. Nachotaka kusema ni kwamba janga hili ndugu zangu ni lipo na ni kubwa kweli. Enzi tunakuwa, wazee wetu walitukibize watoto na kazi mbalimbali ili shetani asitupe kazi ya ushoga. Wazee walijua kabisa akili iliyolala ni karakana ya shetani. Nakumbuka Denis Mpagaze kwao, wazazi wao waliwapeleka shamba kila Jumamosi. Tena walitembea umbali mrefu kwenda shambani. Hata kama hawakulima sana lakini walau Jumamosi walishinda shamba na Jumapili waliamkia kanisani. Lengo wa keep busy. Kuna kipindi waliwanunia wazazi wao kwa sababu hawakujua lengo lao. Halafu nyumbani kwao hawakuwahi kuwa na house girl wala house boy. Walifanya kazi zote wenyewe. Sio kwamba wazazi walishindwa kuweka house girl, la hasha. Na wala sio kwamba walishindwa kuweka house boy. Baba yake alikuwa mhandisi wa maji katika idara ya serikali. Na mama yake alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, walikuwa na kipato cha kuajiri wafanyakazi wa nyumbani. Walifanyaje kazi? Mkubwa alimlea mdogo. Na mdogo alipokuwa mkubwa alimlea mdogo wake. Walipishana hivyo. Denis Mpagaze anakumbuka kipindi chake aliamka asubuhi na kupika uji wa wadogo zake, na ilipofika muda wa kwenda shule ile saa 5 alimbeba mdogo wake mpaka shuleni na kisha kumkabidhi kwa mama yake na aliingia darasani. Walifundishwa kazi zote pale nyumbani. Hawakuwa na kazi ya mvulana wala msichana. Wote walijua kupika, kuosha vyombo, kufua nguo na kudeki. Zoezi la kuosha vyombo kwa Denis Mpagaze lilikuwa gumu sana lakini alijitahidi. Kwa kweli walikuwa bize mpaka shetani akachukia. Maana alikosa gepu la kuwapa kazi za ushoga, usagaji, umalaya na ulevi. Malezi ya wazazi wao yalifanana na malezi ya wazazi wengine katika jamii zetu. Mtoto alikuwa wa jamii nzima. Ukifanya kosa uliadhibiwa na mzazi yoyote na mzazi wako hakuja juu kama siku hizi. Sana sana ukirudi nyumbani unalia, ulipigwa ili unyamaze. Na ikitokea ukasema nimepigwa na mama Neema, jirani yetu, basi ulipigwa tena. Sasa mambo yamebadilika. Watoto sasa hawashughulishwi tena na wazazi wao. Wanashughulishwa na shetani. Mtoto haendi shambani. Mtoto hafui nguo. Mtoto hapigi deki, mtoto hachungi mbuzi, mtoto hatembei kwa mguu kwenda shule. Mtoto hajui kupika. Kila kitu anafanya house girl aliyekosa malezi mazuri kwao. Kila kitu anafanya house boy aliyekimbia shule na kuja kwenu kutafuta kazi. Matokeo yake, shetani anampa kazi za kufanya mwanao. Ushoga, usagaji, madawa ya kulevya, ufuska, ulevi, ucheki bobu. Binti ana miaka 14, ameshaachika mara 100 na kidogo. Ni mtoto lakini ana uzoefu mkubwa wa matendo ya ndoa kuliko mtu mzima. Unavilaza chumba kimoja vitoto vyako vya kiume na mahausi boy wasio na wake. Yanalawiti vitoto na kupigwa mkwara visiseme. Na kweli havisemi. Kila mgeni wa kiume anayekuja kwako analala na vitoto vyako vya kiume na mgeni wa kike analala na vitoto vya kike. Hapa lazima shetani ajizolee ushindi. Kumbe mashoga tunawatengeneza wenyewe kwa staili za maisha ya kuiga. Yaani kumpa mtoto kazi ya kumkibize tunaona ni kumtesa. Kazi kubwa wanazojua watoto wako ni kubadilisha channel za TV na kukwambia kingamuzi kimeisha. Na wengine ni wazuri katika kuchezea simu, hawana adabu. Mgeni akifika wamenyanyua simu. Vitoto vinawapangia wazazi nini cha kufanya. Kitoto kinagoma kula ugali hadi mkiletee chipsi na wazazi kweli wanamletea. Enzi zetu ukijiliza wakati wa chakula utakula kofi hutosahau maishani.
Haya hayakuwa mateso, yalikuwa malezi bora, akili ilichemka. Siku hizi watoto wa kiume wamelegea kwa sababu ya kazi laini za kishoga. Hawawezi kazi ngumu. Hata vikiingia kwenye ndoa vinakimbiwa. Vitoto maskini vimesoma lakini haviwezi kujiajiri tena, sio vibunifu. Vimezoea kutafuniwa. Sasa tufanyeje? Tuwa keep busy watoto wetu. Kama nyumbani kuna eneo waanze kulima bustani ya mboga mboga na wamwagilie. Faida ni nyingi. Watakula chakula bora na kuwa na afya njema. Kama kuna banda la mifugo wape kazi ya kusafisha mabanda na kulisha mifugo kila siku kabla ya kwenda shule, na siku za weekend na mapumziko peleka shambani. Kama una duka peleka huko. Kikubwa wawe na kitu cha kufanya. Mwanzoni watakuchukia lakini baadaye watakupenda. Denis Mpagaze anatangaza soft copy za vitabu vipya viwili, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa na viongozi walioandika majina yao vibaya kwa shilingi 10,000 tu. M-Pesa 0753665484. Kwa vitabu vingine vya Mpagaze piga simu namba 0753690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.